Where the family of Charles Aswani, a 31-year-old man killed in Mamboleo, Kisumu County, is demanding justice and urging investigators to ensure those behind his murder are brought to book. The Directorate of Criminal Investigations is pursuing leads into the killing as relatives describe Aswani as a calm and hardworking man with no known disputes. And our preliminary findings point to a possible love-related dispute, with the suspect allegedly leaving message on the wall of Aswani's house, that is before escaping. No property was reported stolen as Aswani's body, a native of Astoke village, is in Vihiga County and lying at the Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mortuary as investigations continue.
So it was very sad to us because he's my close friend and he's my mentor. We have never been have any quarrel until today yenye sasa niligundua ametuacha.
Hakuwa anaonyesha uoga yote na hakuwa na shida yoyote. Kitu yenye alikuwa tu na furaha kwa sababu alikuwa anacheza aviator hata nikimwacha ndani alikuwa anaendelea kucheza, of which hakukuwa na wasiwasi yoyote, unaona. Vile tu alikuwa amekanyanga miguu kwa meza, ameekelea miguu kwa meza juu, amekaa kwa kiti.
Mwisho kuongea na Charles ilikuwa Friday. Alituma tu ujumbe kwa simu saa 2:07 hivi, nichukulie mkate na nichukulie na maziwa kubwa nipelekee nyumbani. Juu mimi niko karibu na nyumbani, yako karibu, yeye ako mbali sana na nyumbani. Hiyo ndio ujumbe nilipata juu alinitafuta kwa simu, tulikuwa busy hiyo wakati, ndio nikapata ujumbe kwa simu, chukulie hizo vitu nipelekee nyumbani.
Kule tu kwa shamba kitu ilikuwa imenipeleka hata sikufika, hatukuwa tumekifanya. Napigiwa simu, ndugu yako ameuliwa mahali, ako mahali fulani, but hawakusema shida ilikuwa nini na alikuwa ameuliwa kwa nini.
All right, several